Tuache roho mbaya, tupige makofi na vigelegele.
Habari sasa hizi?
Safi.
Wakubwa zangu shikamoni. Na ambao tuko umri sawa, habarini sasa hizi. Kwanza kabisa, yani nimekosa maneno ya kusema, na siku ya leo nilitamani sana mama yangu angekuwepo, lakini nilimpoteza wiki 5 zilizopita. Na nakumbuka akiwa amelazwa alikuwa na maumivu makali sana, lakini kuna siku nilikuwa nafanya kipindi na Kalapina harakati, yani pamoja na kuzidiwa alikuwa na maumivu ambayo siwezi kuelezea. Kwa hiyo manesi waliokuja pale wakawa wanamwambia, huyu ni mwanao, huyu ni mwanao. Mama Elita, natamani kuwa na mtoto kama wako Mama Elita. Sijawahi na sikuwahi kumuona anatabasamu na yale macho yakionyesha kwamba anajivunia, kitu ambacho nilikihangaika kwa muda mrefu kukitafuta kwa mama yangu. Nachotaka kusema, asanteni sana Clouds.
Ongeza sana makofi kwake.
Anaitwa Getrude Joseph Mlego. Yeah. Kwa tuzo niliyopata ni inaitwa tuzo ya Malkia Ajaye. Yeah.
Ukitukumbusha kidogo unafanya nini mpaka umepata hii tuzo?
Mimi ninaandika vitabu, mpaka sasa nimeandika vitabu 8. Ni mtu ambaye napenda masuala ya digitali na innovation. Nimetengeneza application 2 ambazo moja inawasaidia waandishi, nyingine inawasaidia wafanyabiashara. Lakini zaidi nina program mashuleni ambapo hadi sasa tumeweza kufikia vijana 500 wanaoweza kunufaika na miradi endelevu ambayo itawasaidia wenyewe kujua ni sehemu gani wanatakiwa kufanya mabadiliko na ni sehemu gani wanatakiwa kushtuka kwamba hiki hakifai. Na mwisho kabisa ni kushirikiana na taasisi ambazo ni za kimataifa na zile za ndani ili kwa pamoja tuweze kusukuma ajenda ya maendeleo.
Wewe ni binti mdogo sana na mambo ambayo unayafanya ni makubwa pia. Msukumo uliupata wapi na pengine urahisi unakuwa ni wapi unayafanya haya yote kwa namna ambavyo umeweza kuyafanya?
Msukumo ninaopata kwanza ni familia yangu mimi kwa uaminifu waliowekea juu yangu. Kwa sababu ukianza hii safari ukiwa katika umri mdogo, mimi hapana nilizokuwa naambiwa ni kwa sababu subiri kidogo, ukue kue kidogo, subiri wewe bado mtoto. Kuna wakati nilikuwa nasimamia sana vitu vyangu, wanasema wewe hujakuwa ndio maana unasema hivyo, wewe hujakuwa ndio maana uko hivyo. Lakini familia yangu ile uaminifu walioweka juu yangu ulikuwa unanifanya hata kuna kipindi nikiwa kwenye magumu naona naona vitu vinaflow kwa sababu wapo watu wa karibu yangu wanaoamini ninaweza. Kwa hiyo kama wale wa karibu yangu wanaamini mimi naweza, hivi vitu vingine vilikuwa tu ni vitu vya ziada.
Malkia wa Nguvu ni miongoni mwa alama kubwa na ni siku muhimu sana kwa kina mama, kina dada, mwanamke ni sehemu ya kuweka alama. Kwako wewe ukipata nafasi sasa na umepata nafasi hii unazungumza na mwanamke, binti, msichana wa Kitanzania, unapenda kumpa ujumbe gani ambao utampa hisia chanya ya kuhakikisha kwamba anafanya vizuri na anakuwa moja kati ya alama katika taifa hili?
Kwanza kabisa siogope. Yako mengi, viko vingi. Unaweza, ni vile tu umeamua kusikiza watu wanaosema kwamba subiri, au wanaosema hapana, au zile message ukituma kwa watu wana blue tick hawakujibu, au zile email ambazo zinajibiwa mara nyingi hiki hakiwezekani. Bado hii ni sehemu tu ya mchakato wa kufikia kile unachotaka kukifikia. Pambana, kwa sababu haijawahi kuwa rahisi na haitakuwa rahisi. Kikiwa rahisi, hicho sio kitu ambacho cha kufanya.